Hapana, wako na neno, na hiyo neno ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno ambalo liko ndani ya wamama ni neno la Mungu, ndiyo limefanya mkae jinsi mmekaa. Bwana asifiwe. Wazee ni wajumbe wa Yesu, wale wazee wana neno ndani yao. Vijana ni wajumbe wa Yesu, wale vijana. Sisi sote tuko na neno ndani yetu, ndio limefanya tumekaa jinsi tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla chaingia kwa mahubiri yangu, namshukuru Mungu mchana huu awa mama kunipa nafasi kusimama mbele yenu. Sande, Mungu awabariki. Asante kwa kazi ambayo mchungaji amefanya madhabahuni hapa. Tumepata nguvu mpya, tumekunywa damu ya Yesu, tumekula mkate, tumepata nguvu mpya kuonyesha Yesu mwana wa Mungu alikuwa na upendo wa hali ya juu, kutoa mwili, kutoa na damu yake, damu yenye limwagika mahali pale msalabani. Ikasema imetutakasa, ikasema inatuosha kila wakati, ikasema kwa damu yake tulipokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kipindi ambacho mchungaji amefanya mahali hapa kuombea vijana wetu Thomas na mke wake. Mungu awabariki baba, tuko na mahali Mungu anawapeleka. Mnapomtembea kwa njia ambayo inampendeza Mungu, Mungu atawapeleka mbali. Niko na jambo kwa mke wa Thomas. Msichana wangu mke wa Thomas, sasa hivi Thomas ni mtumishi wa Mungu. Anajua kwamba kazi ya Mungu inafanywa wakati wowote. Biblia inasema ya kwamba wakati unapofaa na wakati usipofaa. Anaweza kuwa kwa nyumba apigiwe simu kijana mwenzake ama mchungaji ama mzee wa kanisa, amwambie kijana wetu youth uko wapi? Hebu kuja, tuko na mambo imefanyika. Wakati anaondoka, wewe kama msichana wangu mama, ombea mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja nyumbani leti, usianze kusema umetoka wapi. Unajua wasichana wa siku hizi, nikiwa mmoja wakati ule, lakini namshukuru Mungu ni wakati ule ambao sikuwa nimeokoka. Unapoona mume wako amechelewa nje, unaanza kusema umetoka kwa wanawake. Ni pengine anachotoka kwa mwanamke. Wakati unamwambia umetoka kwa wanawake, unampatia kitu ndani ya kichwa chake ya kwamba oh, kumbe unaweza kuwa na mwanamke mwingine huko nje. Mnasikia? Unapoona mume wako amechelewa, ni vyema jua ametoka kwa kazi ya Mungu. Anapokuja kwa nyumba, jua mume wangu ametoka kwa kazi ya Mungu. Usiweke ya kwamba umetoka kwa wasichana, umetoka kwa wanawake wengine huko nje. Hapana. Ikiwa tumeokoka na umeokoka, tunatembea kwa njia ambao inampendeza Bwana. Bwana asifiwe. Mbele yenu anawaambia kwamba Mungu akinipa uzima nitasafiri nyumbani. Si mlinipatia mbuzi? Nimemisi hizo mbuzi. Bwana asifiwe. Nimemisi za makondoo nikasema, naweza kukaa huku nikute mtu amehama na mali yangu kwa boma. Kwa hivyo mniombee, Mungu akinipa uzima next week nitasafiri nyumbani, lakini ninawapenda. Nyumbani hakuna kitu ninafanya. Sio hakuna, mimi sina huko shamba naenda kulima. Kidogo tu niote jua kidogo tena, mimi ndio nimerudi. Sitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nawapenda, napenda nyumbani. Alafu jambo lingine, ninaposimama mbele yenu niko na mama. Mama rafiki yangu Aitati, rafiki kabisa kwa harusi yetu, walikuja kutoka sehemu za Shibiringa huko Tiriki Kaimosi. Mama mzuri, tulijuana kwa makambo yenye tunaendanga nje. Huwa ananiita msichana wake. Anaponiona anafurahisha kabisa, anasema nilipata msichana wangu Nairobi. Tulipata uchumba wiki ambayo imeisha, mama amelala. Na hakugonjeka, alikuwa na sukari ilishuka tu, alikuwa anafanya 1 2 3 kwa pomani mwake na akaanguka akalala. Kwa hivyo Mungu akinipa uzima na nafasi nzuri, wanasika tarehe 15 kwa sehemu za Kaimosi tutasimama na wapendwa waliopoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yote mniombee, lakini ninawapenda katika jina la Yesu. Mahubiri yangu siku ya leo nataka kuhubiri kuhusu ahadi. Hiyo ni kidogo tu. Alafu ingine nataka kuhubiri kuhusu urafiki. Ahadi na urafiki. Bwana asifiwe. Si mnajua ahadi? Ahadi inakuanga namna gani?
Sorry? Haki inakuanga nini? Basi mpate kwa kama iko hapo. Haki inakuanga ni teni. Ai. Aya, mwingine wamesema haki ni teni, nyingine haki ni teni. Na ingine tumeatiana nani maakano. Asante mzee, amefafanua vizuri maakano. Tumeakana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya namna gani? Tumeakana ya kwamba mimi na wewe tuko na mama Anet alikuwa anatuimbia tumeakana na Yesu, tumeakana na mama, ilienda wapi? Kuakana kuliisha safari ba. Tuendelee kuakana na Bwana, tukumbushane. Bwana asifiwe. Ahadi wamesema na akano. Tena ahadi ni te. Bwana asifiwe. Alafu urafiki. Si mnajua maana ya urafiki? Urafiki ni kitu ya maana. Kila wakati ninaambia watu ya kwamba ni vyema unapokaa na mume wako, acha nianze kwa mume wako. Asikuwe tu mume, wacha akuwe rafiki. Si ndio? Unapokuwa na watoto wako, wasikuwe tu watoto, wacha wakuwe. Hata mimi msinione tu mama, wacha nikuwe rafiki yenu. Unajua rafiki ni mtu mwingine wa ajabu sana. Rafiki unamtolea kitu ambacho kiko ndani ya roho yako. Unaambia najua wewe ni rafiki yangu, nikasema tu acha hii nikuelezee, wacha hii nikuambie. Ninajua ni rafiki yangu, si nimesema nataka kwenda nyumbani kwa sababu ya mama ni rafiki yangu. Kama angekuwa rafiki yangu singeongea ama hata singe, lakini ninaomba Mungu anisaidie kwa sababu alikuwa rafiki yangu. Wacha tumsindikishe alale salama. Kwa hivyo rafiki ni mtu mzuri. Unapokaa nyumbani mwako, mwenye mnakaa na yeye hata kama ni mama yako, wacha akuwe rafiki. Mwenye mnakaa na yeye hata kama ni watoto wako, waache uweke urafiki ndani. Unapoweka urafiki ndani, huyo mtoto wako atakwambia siri. Unajua sometimes wazazi tunakuanga wakali kwa watoto. Unapokuwa mkali kwa mtoto, mtoto hawezi kukuambia siri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa rafiki kwa mtoto wako, atakwambia mama, wacha tu nikwambie. Ninapoenda kwa hiyo tukatoka na kijana hapo, huwa ananisumbuanga sana. Atakwambia. Lakini unapokuwa mkali, anasema nikiambia mama, hata mama ataniamini, atanipigia kelele, ataona tu kijana ni rafiki yangu. Lakini unapokuwa rafiki wa mtoto wako, unapokuwa rafiki wa mume wako, unapokuwa rafiki wa mama yako, unapokuwa rafiki wa huyo mtu wako, jamii yako, kuwa rafiki yake, atakwambia siri. Bwana asifiwe. Kabla tujaenda kwa hiyo vitabu zangu ambayo nilisema ya pili, naomba msomaji mzuri anisomee kitabu cha Zaburi. Kwanza itakuwa vizuri, tutaenda haraka kwa sababu ya masaa. Sitaki kuchelewa. Wawa, nabakia tu kufika saa 7. Tatoboa. Hii yangu. Aya, mtu wa kwanza nitafute kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari mtoko wa 10. Halafu mtu wa pili anitafutie kitabu cha Luka. Luka 11 mstari mtoko 5 mpaka 7. Alafu kitabu ambacho nataka tu tuimisane tu mchana wa leo kidogo ni kitabu cha Zaburi. Zaburi 33, 34 mstari mtoko wa 17. Hizo si nimeshawapanga. Nimewapanga Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 9 mpaka 2. Alafu ya pili si nimewapanga. Nimewaambia kitabu cha Luka 11 mstari mtoko ni wa 5. Alafu hii nimesema tusome tu kidogo tu nigusie kitu kwa sababu Zaburi 34 mstari mdogo ni wa 17. Nani amepata?
Zaburi 34:17 inasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote.
Endelee mpaka mstari wa 18.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Amen. Bwana asifiwe. Huyo ni mtumishi wa Mungu Daudi. Nataka kuhimiza kanisa mchana wa leo. Kila wakati Yesu mwana wa Mungu anaona njia zetu. Yesu mwana wa Mungu kila wakati anaona makazi zetu. Yesu mwana wa Mungu kila wakati anaona roho zetu kuliko hata mwanadamu. Na neno la Mungu limetutia mchana wa leo moyo ya kwamba Bwana ako karibu na waliovunjika mioyo. Ninakutia moyo mtoto wa Mungu mchana wa leo. Hali zote ambao unapitia unakosa amani. Tuko na mambo sometimes unakosa amani. Tunaishi kwa nyakati sometimes binadamu tunakosa amani. Tunafika mahali tunajiuliza Mungu uko wapi? Tunafika mahali tunasema Mungu, yenye ninapitia yote, Baba unaona kweli. Mtoto wa Mungu, nataka kukutia moyo mchana wa leo. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu mwana wa Mungu ako karibu na wale wote ambao wamevunjika mioyo. Wakati unavunjika moyo, mtoto wa Mungu ulio mahali hapa mchana wa leo, usione kwamba Bwana ako mbali na wewe. Hali zote ambao unapitia mchana wa leo, usione Yesu mwana wa Mungu amekuacha. Hapana, anasema yeye ako karibu na wale wote ambao wanavunjika mioyo. Bwana asifiwe. 18 inasema Bwana yu karibu nao, Bwana yu karibu nao waliovunjika mioyo na waliopondeka roho huyaokoa. Bwana asifiwe. Mtoto wa Mungu ulio mahali hapa, ninakutia moyo hali zote, hali zote ambazo zinafanya sometime watu wanalala usiku na wewe unaangalia, unauliza Bwana uko wapi? Hayo yote ambayo ninaona, hayo yote ambayo ninapitia, Bwana uko wapi? Neno linasema Yesu mwana wa Mungu ako karibu nao wote waliovunjika na kupondeka. Bwana asifiwe. Usione Bwana ako mbali na wewe, ako karibu. Kikubwa tu unyenyekee, kikubwa tu upondeke roho yako, kikubwa tu amini Mungu ya kwamba Mungu uko pamoja na hayo yote ambayo ninaona, hayo yote ambayo ninasikia, hayo yote ambayo inafanya ninakosa amani, Bwana uko karibu nami. Haya, tusome kitabu cha Samueli. Samueli nimesema 10 kwanza mstari mdogo wa 10
Samueli wa kwanza 10 kuanzia 9 ama 10.
kuanzia 10.
Samueli wa kwanza 1 kuanzia 10 inasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Yes. Yes.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka,
Hallelujah. Mm-hmm. Mm-hmm.
wala usinisahau mimi mjakazi wako, ili na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Yes. Mm-hmm. Yes. Amen. Bwana asifiwe. Nilisema kwamba nataka kuongea kuhusu ahadi. Nataka kuongea kuhusu maagano. Bwana asifiwe. Tuko mahali nikasema ya kwamba mwaka huu wakati ulianza, sisi sote watoto wa Mungu tulienda mbele za Bwana. Wengi walikesha na wengine walikuwa kwa nyumba. Tukaambia Mungu ya kwamba mwaka huu mwana wa Mungu uliye juu mbinguni, ninaomba ya kwamba ninapoanza mwaka huu, Baba usiniwache, Bwana unisaidie, Bwana utembee pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tuliweka agano, tukaambia Mungu mwaka huu nataka unisaidie. Na sasa tunapoangalia tumefika mwezi wa tatu, Mungu ako pamoja nasi, ametulinda. Mungu ako pamoja nasi, ametusaidia. Neno la Mungu likasema ya kwamba Mama Ana alikuwa na uchungu moyoni mwake, na akasema kwamba kuna mahali ambapo ataenda, atakimbilia kanisani. Vile wewe umekimbilia kanisani, wakati ulikimbilia kanisani, kila wakati tulianza mwaka, kila Jumapili tunakuja kanisani, Mwaka unataka uniongoze, mwaka unataka unisaidie, mwaka unataka unifanyie 1 2 3. Mungu wetu ni mwaminifu. Kitu ya kwanza amekufanyia, amekupatia uzima. Tumefika mwezi wa tatu, hamjafika mwezi wa tatu. Hii miezi yenye imeisha tu hapa, tumesikia wamesika tu watu wakubwa. Na tuko na wengine tu wamezikwa, hata sio wale wenye tulisikia. Wengine wamekufa kufa tu humu ndani ndani. Wamama wazuri, vijana wazuri, wazee wazuri, watoto wazuri. Lakini ukaambia Mungu, Baba, mwaka huu nataka uniongoze, utembee pamoja nami. Mungu amekupata, Mungu amekupatia uzima. Mungu amekuongoza. Angalia nyuma, ni nini umemfanyia Mungu? Kuanzia Januari, ebu geuka nyuma. Ni kitu gani umemfanyia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Geuka tu nyuma useme, enyewe nimefika mwezi wa tatu, ninapoangalia nyuma nimefanyia Mungu kazi yake. Ni nini umemfanyia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na rafiki yetu wengi mnamjua. Mama wetu anaitwa Lea, tutamsahau. Mama Lea alisema mwe yote ama anaishi Nairobi asiseme ana pesa. Sisi sote tuko na pesa.
Na pesa.
Bwana asifiwe. Sisi sote tuko na pesa. Lakini hebu angalie, sisi sote tuko na pesa. Januari, nipatie nini? Nipatie pasha. Nipe pasha ya 10%. Bwana asifiwe. Sisi sote tunafanya kazi, si ndio? Tunafanya kazi, tunafanya biashara. Angalia nyuma. Januari tuko na kitu umefanyia kanisa kweli? Niangalie tu. Januari tuko na kitu umefanyia kanisa. Mwezi wa pili tuko na kitu umefanyia kanisa. Mwezi wa tatu tuko na kitu umefanyia kanisa. Na tuliambia Mungu ya kwamba Baba, mwaka huu unapoanza, Baba usinisahau, Baba nisaidie. Wengine walisema nifungulie kazi, wengine wakasema linda kazi yangu, wengine wakasema linda nyumba yangu, wengine wakasema linda watoto wangu. Mungu amekulinda. Angalia nyuma, ni kitu gani umemfanyia Mungu?
Oh, Jehovah Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupatia uzima. Mungu anakupa uzima kila wakati, kwenda na kurejea. Mama huyu aliambia Mungu ya kwamba Mungu Baba uliye juu mbinguni, nataka nitoe nadhiri, nataka nitoe ahadi. Ikiwa utanibariki, ikiwa utanipa mtoto, ikiwa utanipa mtoto, Mungu wangu, huyo mtoto nitaleta imani mwako siku zote za maisha yake. Bwana asifiwe. Na akatimiza. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa neema na Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Angalia nyuma tu hii miezi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ni nini tumemfanyia Mungu? Kanisa la Mungu ni nini tumemfanyia Mungu? Biblia imesema kwamba hukumu utaanzia makanisa, kwa sababu tumejua ukweli. Na Biblia imesema ya kwamba tunapojua ukweli, wacha ukweli ufanye namna gani? Utuweke huru. Lakini pacha ukweli kutuweka huru, atuweke huru kwa sababu tumejua kufanya kitu na tunaikino.
Nakataa.
Na Mungu aliye juu mbinguni anakuangalia. Bwana asifiwe. Usiseme ati mchungaji amesema nikuje niongee mambo ya 10%. Hata mchungaji hakujua nini nitaongea leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho wa Mungu. Kumaanisha anakupenda. Kumaanisha anakukumbusha. Tuliweka ati mwaka huu Baba uliye juu mbinguni, unapoanza nilinde. Mungu amekulinda. Ulikuwa mgonjwa, Mungu akakuponya. Ulikuwa na 1 2 3, Mungu akakusaidia. Hebu angalia nyuma ambao umetoka, tumefika mwezi wa tatu. Ni kitu gani umemfanyia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani nikasema kwamba wanasema tuko na masiku kwa mwaka 300 na ngapi?
65.
Ndio hiyo. Hiyo siku 365. Angalia saa hii tangu mwaka uanze umeingia mara ngapi? Na Mungu uliweka ahadi ukasema Mungu unaponilinda, Mungu. Wapendwa, uzima ni kitu ya maana tujuangi. Unapokuwa tu mzima, unaona hii kamkono kangu hapa kananiumiza, hata naambia Mungu sasa hii ni nini? Mchungaji amesema alinivalisha nguo. Mchungaji nayo sometimes zingine inakuanga ya ai, siwezi kufanya yenyewe alinivalisha nguo. Wamama hey, wamama hey, mko smart. Mtasema mama mbona tulisema tuvae nguo yetu ya soi. Mchungaji akasema mmetukumbusha. Acha tuseme sisi tutafanya namna gani mzee Wycliffe na kijana yetu? Sisi tutafanya nini? Hii CD yetu tulete tu hapa kanisa. Sisi wenyewe tujinjoi kwanza. Wamama mlifurahisha. Wamama mlipendeza. Mungu awabariki na watendee mazuri.
Walikuja rekodi.
Tukafanya mmewacha nini? Mmewacha sifa. Mimi nguo tulikuwa kwa harakati papa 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 niko naye, msisema mama alisema tufae tena, kwani kwa nini namna gani yeye atafaa? Lazima niwasikize mama nguo titi, sijui nimekula wanaitangaza design, wanaitangaza design pesa ya kuretire, retirement. Nimekula retirement, nguo imenikataa kunitosha bwana. Sasa sijui tufanye namna gani wa mama, mtanishonea nyingine ama namna gani? Itabidi mshone nyingine. Nimekuwa retirement, nimefanya naambia mchungaji furuta mkono. Tukasema katararuka hii na hacha wa mama wote. Niko hapo nikasema sitahitaji kuwaleta town, mseme mama huyu mbona kuna kichwa tunapoongea maneno hataki kusikia. Niko nayo hapa. Bwana Yesu, hata kama ni kiongozi lazima tunyenyekee mbele ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaongea nini wa mama? Nilikuwa naongea nini kanisa kwa ujumla? Tukumbuke Mungu ametulinda. Tumeanza Januari, tumeingia mwezi wa pili, tumeingia mwezi wa tatu. Mungu ametupa uzima. Kila mwisho mwezi tunapokea. Hakuna mtu mwisho mwezi inaweza kufika dakika ya mwisho mdosi amwambie sitakulipa. Akikwambia hivyo itawezekana kweli? Sasa hata kama ni nguo utatoa, hata kama ni nduru utapiga, utasema mbona nimefanya hivi hizo siku zote, siku 30 naondoka usiku na kucha leti hapana. Lazima utalipa pesa yangu. Wewe ni binadamu kwa binadamu, lakini ona Mungu anakulinda tu vizuri. Watoto wa Mungu, uko na mali unaendanga, uko na kitu unafanyanga. Na uliweka ahadi, ukaambia Mungu, mwaka huu Mungu unaponisaidia nitakufanyia 1 2 3. Mama huyu neno linasema alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamlilia Mungu, akaambia Mungu, hakika unaposikia acha la mchakazi wako na unitendee vile ninataka, na mimi ninaweka ahadi, mtoto huyu nitamleta kanisani mwako siku zote za maisha yake. Na huyu mama akatimiza. Ninakukumbusha mtoto wa Mungu, angalia nyuma, tuko na mambo mengi tumefanyia Mungu. Tuliambia Mungu atufanyie. Kitu ya kwanza ametupa uzima. Wacha mambo zingine uzima. Nilikuwa nasema haka kamkono kananisumbua kabisa, hata kananisinya. Hatuwezi kufanya kitu ukiwa free. Kwa hivyo unapokuwa tu mzima, mwili yako yote inaweza kufunction hivi, inaweza kufanya kitu taki, uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusikuwe kungumu ama kuharibike, tuanze kumuita Mungu uko wapi? Mungu ako pamoja na wewe. Wewe mwenyewe ukasema Mungu unaponifanyia 1 2 3 na mimi sitakusahau. Haya baba ngate ingoko shikumradi tu matao. Kuibilira hali Nyasaye. Tumeshamsahau Mungu. Wapendwa, tusimsahau Mungu. Roho wa Mungu ametukumbusha mchana wa leo ya kwamba wacha tuambie Mungu tuliweka ahadi ya kwamba mwaka unaponilinda, unaponipa uzima, na mimi Mungu nitasimama na wewe, na mimi Mungu nitafanya kazi yako, na mimi Mungu nitasimama na kazi yako. Bwana asifiwe. Kila mmoja ako na hii bahasha. Sitakani sisi sote tubarikiwe ama namna gani? Ama wengine wabarikiwe na wengine wasibarikiwe. Sasa sisi sote tufanye namna gani? Tubarikiwe wapendwa. Si kila mmoja ako na hii bahasha. Sasa kusema ni wangapi wako nayo, ni wangapi wale, mwenyewe unajijua ndani ya roho yako. Tafuta baraka. Unapotafuta baraka, Mungu na yeye ni mwaminifu. Biblia ikasema ya kwamba ufalme wa mbinguni wenye wataingia ni wenye nguvu. Wenye nguvu, wenye nguvu. Mtu mwenye ako na nguvu, unapomtafuta Mungu na nguvu yako yote, yeye ndiye anapatikana. Unapomtafuta kwa ufumba, yeye ndiye anapatikana. Unapokumuita Mungu na roho yako yote na nguvu yako yote, yeye anapatikana. Bwana asifiwe. Haya, kitabu cha mwisho, sitaki kupoteza muda. Kitabu kingine ya mwisho ilikuwa ngapi? Saa ngapi imefika? Haya, soma fungu la 10.
Luka 11 mstari wa 5 hadi 7. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Yes. Hallelujah. Yes.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka. Nitarudia hapo mstari wa 7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
Oh yes.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
Amen. Bwana asifiwe. Si nimesema kuhusu rafiki. Huyu mjamaa alienda kwa rafiki yake. Hakuenda kwa adui, alienda. Kitu kinapokupata wewe, binadamu yoyote, mama, kijana, mzee, kitu ya kwanza unatafuta rafiki yako wa karibu. Unamwambia, Bwana, nimepata ripoti, nimepata simu, nimepata habari. 1 2 3, unaambia nani? Unaambia rafiki yako. Huwezi kwenda kuambia mwenye muongeaji na yeye, huwezi kwenda kumwambia mwenye sio rafiki yako. Unaambia rafiki yako wa karibu, ukijua tu rafiki yangu, najua ninapomwelezea atanipa neno la kunituliza roho. Neno linasema kwamba huyu mjamaa alienda kwa rafiki yake na akaambia rafiki yake ya kwamba, baba, rafiki yangu Simon, rafiki yangu tena mwingine amekuja. Si unaona walikuwa marafiki wangapi? Walikuwa marafiki wawili. Rafiki yangu Simon nimeenda kwake usiku. Nimeambia Simon, baba, rafiki yangu mwingine amenitembelea. Walikuwa wawili ama walikuwa watatu? Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa nini? Marafiki. Na sasa vile alienda kwa Simon usiku, nikamwambia, oh Simon rafiki yangu, nimepatwa na rafiki yangu usiku wa manane. Anasema nimpatie 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu amenitembelea, nimpatie 1 2 1 2 3. Simon yenyewe usiku, unajua usiku usingizi inakuanga smart. Inakuanga smart saa ngapi? Masaa ya maombi saa 9. Masaa ya maombi saa 9 kanisa usiku inakuanga smart kabisa. Wakati huo ndo rafiki yake alienda kwa rafiki yake akamwambia, baba, ninajua wewe unakuanga na duka kama kijana wetu Joshua, sasa na duka. Niende kwa Joshua usiku, niambie Joshua, najua unakuanga na duka. Rafiki yangu amenitembelea, nipatie soda, nipatie na mikonzi, nipatie na mkate, niwapelekee. Nimeenda kwa rafiki yangu Joshua. Joshua akasema, wacha kunisumbua. Mimi na mama Angel sisi tumelala na Angel wetu tunapumzika. Usitusumbue. Bwana asifiwe. Mimi mama yangu unajua sometimes kwa maboma tunakuanga na mambo, si ndio? Kwa boma tu tunakuanga na visalanga na vituko. Mama yangu sometimes watoto wa ndugu yangu kila wakati walikuwa wanataka koko kwa ichumbi, koko kwa ichumbi. Sasa mama alikuwa analalamika, mwana basumbulanga ichumbi buli lwosi. Then nibeze shibako ta. Mama shibola tskhana kenji. Koko, mama anasema tupatie kwa chumvi. Mama pata kona ya asira. Enda mwambie hakuna chumvi sina. Katoto kanaenda tu kidogo. Mama anasema fulani kaluha kwanza, kaluha. Kwa sababu ameona amehukumika. Chukua chumvi mpelekee. Sasa wakati rafiki alienda kwa rafiki yake usiku wa manane, akasema usinisumbue, mimi nimepumzika na familia yangu. Lakini kitu kikakuja ndani ya roho yake. Huyu mama Kilemo ni rafiki yangu. Wacha tu nimpatie. Cha niamuke tu nipatie mama Kilemo. Joshua aliamuka tu akanipatia. Wakati alinipatia na mimi nikapatia mama Kilemo. Si unaona urafiki tumeenda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue rafiki wa Yesu. Wacha tukue rafiki wa Yesu mwana wa Mungu. Tunapokuwa rafiki wa Yesu hakuna kitu kitatuumiza maishani mwetu. Wacha tukue rafiki ya Yesu, hakuna chochote ambacho tutakosa maishani mwetu. Unapenda kwa Yesu usiku wa manane, unapenda kwa Yesu wakati wowote. Yesu mwana wa Mungu ako tayari kukusikiza. Yesu mwana wa Mungu ako tayari kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue rafiki wa Yesu. Tulipata mifano kama rafiki wenye walikuwa kwa Biblia. Rafiki yangu amenitembelea usiku wa manane. Nitafanya namna gani? Wacha niende kwa rafiki yangu. Na wakati niende kwa rafiki yangu yenyewe nilipata na mimi nikapatia rafiki yangu. Watoto wa Mungu, kanisa la Dagoretti, wacha Yesu mwana wa Mungu akuwe rafiki wetu wa kila siku. Wacha Yesu kila mara akuwe rafiki yetu. Hakuna wakati atachoka, kwa sababu sisi ni rafiki yake, kwa sababu sisi ni watoto wake. Tumekuwa rafiki wa Yesu. Tunapomuita usiku wa manane anapatikana. Tunapomtafuta wakati wowote ataonekana, kwa sababu Yesu Yetu. Sisi ni rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yako huwezi kumkosea, rafiki yako huwezi kumtanganya, rafiki yako huwezi kwenda kinyume, ni kwa sababu ni rafiki yako. Kanisa la Dagoretti, wacha tukue rafiki wa Yesu, wacha Yesu akuwe rafiki yetu. Yesu anapokuwa rafiki yetu, tutatembea mahali ambapo anastahili, tutafanya mambo ambayo inastahili, tutanena mambo ambayo inastahili, kwa sababu tuwezi kumkosea Yesu, tuwezi kwenda kinyume cha Yesu, tuwezi kumkosea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu maishani mwetu, kanisa la Dagoretti, hakuwe rafiki wa karibu. Tufungue kitabu cha Injili nambari 100, nambari 103. Yesu rafiki wetu wa karibu. Alafu nimalize mahali pale, twende mbele za Bwana na tumuite Yesu ya kwamba maishani mwetu mwote, wacha Yesu mwana wa Mungu akuwe rafiki wetu wa karibu. Anapokuwa rafiki yetu wa karibu kila wakati, kanisa la Mungu, Mungu unapolia machozi, Mungu anaona machozi yako. Hali zote ambayo unapitia, mawazo yako yote, wakati unakosa amani, jinsi neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu ako karibu na wale ambao wanapondeka na kufunjika moyo. Wakati ambao unafunjika moyo na kupondeka moyo, unapokuwa rafiki ya Yesu, Yesu mwana wa Mungu hawezi kukuacha. 113, hapana rafiki kama Yesu. Alafu tunapomaliza tutasimama twende mbele za Bwana, kila mmoja tutamuita Yesu, tumwambie Bwana ya kwamba Baba, kuwa rafiki yangu kila wakati, kuwa rafiki juu ya maisha yangu, itakuwa vizuri. Nitazidi msimame kwa miguu yenu napoimba hiyo wimbo kwa kitabu ya Injili 113. Kama hakuna iko kwa simu, tuimbe pamoja tukimaanisha, tumwambie kwamba hakuna rafiki kama Yesu, hakuna rafiki kama Yesu. Yesu ni mwaminifu kanisa. Napokuwa rafiki yake, hakika atakuwa pamoja nasi kila wakati, hadi zote ambazo tunapitia, wakati ambao tunapondeka na kufunjika, Yesu mwana wa Mungu hawezi kukusahau. Hapana rafiki kama Yesu. Hey, hapana rafiki kama Yesu. Hey, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Yeye ana sifa Hakuna mahali ambapo nitashindwa. Ambia Yesu mchana wa leo ya kwamba Yesu, nataka ukuwe rafiki yangu, nataka nikuwe rafiki yako kila wakati, nataka ukuwe rafiki yangu. Unapokuwa rafiki yangu kwa maisha yangu, nitaona maisha ya furaha, nitaona maisha ya kupendeza, nitaona maisha ya kuridhika. Wacha tuambie Yesu mchana wa leo, kanisa, ambia Yesu ya kwamba mchana wa leo, Yesu, nataka ukuwe rafiki yangu, ninataka maishani mwangu ukuwe rafiki yangu, nataka maishani mwangu Yesu ukuwe rafiki yangu. Jite rafiki, ambia na rafiki yangu usiku wa manane, hakika na atamsaidia. Na Yesu mwana wa Mungu tunapomwambia kila wakati, yeye ni mwaminifu, anaona hata ya moyo wako, ataona tatizo ulio nalo, na hakika hatakuacha. Baba, nisaidie mchana wa leo. Baba, mbele zako niko na kuhitaji, nionekanie, unisaidie. Baba, umesema ya kwamba wacha Yesu akuwe rafiki yetu na akuwe wa pekee juu ya maisha yetu. Wacha Yesu mchana wa leo akuwe rafiki yetu, utusaidie. Mwaka ambao ulianza, niliweka ahadi ya kwamba nitasimama na kazi yako, ya kwamba nitasimama na wewe Baba. Imefika mwezi wa tano, hakuna chochote ambayo nimefanya. Baba nisaidie, Baba nikumbushe, nipe moyo wa kufanya kazi yako, nipe moyo wa kusimama na kazi yako, nipe moyo wa kusimama na kanisa. Baba usiniwache nikashindwe, Baba usiniwache nikaaibika. Wewe ni mwaminifu Mungu wangu, wewe ni mwema Baba, tusaidie. Tumekuwa wanadamu, tunaongea mambo ambayo hatufai, tumekuwa wanadamu, tunaahidi mambo ambayo inafika mahali hatufai. Tumekuwa wanadamu, tunaahidi mambo ambayo inafika mahali tunashindwa kufanya. Baba tusaidie, saidia kanisa lako, hata nami Baba nisaidie, hata nami Baba nisiaibike, bali Baba nisaidie. Jehova mwenye uwezo na mamlaka, Baba nisaidie. Yesu mwana wa Mungu, Baba nionekanie katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Tusaidie Baba, usituache tukashindwe Baba. Tumekuwa wanadamu kila wakati, tunaweka ahadi Baba, ahadi ambayo tutimizi, tunaweka ahadi Jehova ambayo hatutimizi. Lakini Baba, kuanzia leo Jehova, tunaomba msamaha yote ambayo tumeenda kinyume, Jehova tusamehe, oh Baba tutakase. Hakuna rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hakuna rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, yu pekee. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tuko mbele zako mchana huu Baba, tunakushukuru Yesu wangu tukisema asante. Asante, umetujua, umetupenda Bwana, umetukumbusha kuanzia asubuhi Jehova, kwa ajili ya neno lako Baba, ya kwamba Baba mwana wa Mungu, acha tukakutazamie Baba, tukimbie dhambi mwana wa Mungu. Na Yesu, kuanzia asubuhi Baba umetutia moyo mchana wa leo Mungu wetu umenena nasi ya kwamba mwaka huu wakati ulianza Baba, tuliweka ahadi ya kwamba unaponipa uzima nitasimama na kazi yako Baba. Umekuwa mwaminifu, umetukumbusha, tumefika mahali tumefeli, lakini kuanzia saa hii Baba tutasimama na kazi yako. Asante Baba mwenye nguvu, asante Baba mwenye uwezo. Hata kwa ajili ya neno lako nimesema ya kwamba uko karibu na wenye kuvunjika moyo Baba na kupondeka moyo. Yesu mwana wa Mungu utawawacha kila wakati. Nafika mahali kama sisi wanadamu tunavunjika mioyo, tunakata tamaa, lakini umesema ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Hakika Baba utatuacha, ukatufundisha ya kwamba hakuna rafiki kama wewe. Wewe ni rafiki wa kipekee Baba, kuwa ndani ya maisha yetu, ukuwa rafiki yetu Bwana kila wakati Jehova. Na tunapokuwa rafiki Baba utatembea na sisi, au unapokuwa rafiki Jehova, tunapokuwa rafiki yako kila wakati, hakika Jehova tutaona wema hata na fadhili. Asante kwa neno lako na kushukuru Mahali na kushukuru, nimebariki mtu mahali. Wengine wameingia mili sasa zimedhoofika. Mwana wa Mungu, neno lako likasema Baba, kwa mapigo yako tulipokea uponyaji. Wengine wameingia wamevunjika mioyo. Baba, wakuse Mungu wetu kupitia kwa neno lako. Baba, watembelee kila mmoja. Yesu, unajua acha, unajua natamaniwa na moyo wake. Baba, muhutumie, Baba, muhutumie mchana huu. Wewe ni mwema Baba, na wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Jehova na wewe umesikia Baba, na hata utatenda. Watoto tunawakumbuka wamerudi shule. Mwana wa Mungu, muhula huu Baba ni wa mwisho, wakienda Baba kupumzika, tunawafunika kwa damu yako Yesu. Mwana wa Mungu, tunawaombea. Najua ni watoto ambao wanaweza kukonfisiwa na mambo Bwana, lakini Jehova, Roho wako aliye juu mbinguni, wacha walinde shuleni, wacha wasaidie kila wakati Baba. Tunajua kwamba wengi wanaweka vyakula kwa mambo mabaya, wanachukua madawa wanaweka kwa vyakula, wanapatia watoto wetu Baba. Watoto wetu wanakula wajui. Tunawaombea Baba, Baba, wanapokula si wadhuru, bali Baba linda watoto wetu kuondoka na kurejea njiani, wafunike na damu yako. Asante kwa nyumba zetu, asante kwa wake zetu, waume zetu mkononi mwako. Tulinde Baba, utupe amani na uzima, kwa sababu umesikia Baba, na hata utatenda, na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Kanisa liseme, kanisa liseme asante. Mungu wa neema wabariki na watendee mazuri. Karibu sana mama.